Okay, bwana, mwaka mpya na mambo mapya. Bwana, hii ni mwaka 2022 inaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu mpya wa 2022 wasanii wengi katika nchi ya Tanzania wameonyesha kujipanga kweli kweli katika kufanya kazi za mziki katika level zile za kimataifa na kupushi mziki wa Bongo Flava uzidi kufika mbali zaidi. Of course tunafahamu kwamba wasanii kwa wakubwa watatu katika nchi ya Tanzania, namzungumzia hapa Diamond, Alikiba na mtu mzima Harmonize, wameonyesha ratiba zao za mwaka mzima, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka mzuri kweli kweli wa kupush game la Bongo Flava kutoka kwenye hatua ambayo ipo na kufika hatua zile za kimataifa katika nchi hii ya Tanzania. Sasa siku ya leo kuna habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo inatoka upande ule mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide, mitaa ile ya Salasala. Bwana Harmonize ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli wa kuonesha wazi kabisa kwamba mwaka huu 2022 kutakuwa na mambo makubwa kweli kweli katika upande wake na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide mitaa ile ya Salasala. Bwana, hili ni jambo zito kweli kweli na inaenda kuonesha wazi kabisa kwamba Harmonize mwaka huu utakuwa ni mwaka wake wa neema kweli kweli na kupiga hatua kubwa katika game hili la mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bila shaka unakumbuka kwamba Harmonize mwanzo wa mwaka kabisa siku ile ya tarehe 3 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022 aliweza kuachia nyimbo mpya kabisa ya Serious Love ambayo inafanya vizuri kweli kweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube. Basi imekuwa nafasi nzuri kweli kweli katika mtandao huo wa YouTube, ukizingatia kwamba ni nyimbo mpya ndani ya mwaka mpya na ndani ya mwezi huu wa kwanza katika mwaka 2022. Sasa Harmonize ameweza kuandika ujumbe ufuatao, na huu ni ujumbe mzito kweli kweli, ukienda kuonesha wazi kabisa kwamba ratiba yake nzima ya mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka katika mwaka huu 2022 katika timu yake nzima ya Konde Gang. Harmonize aliweza kuandika hivi katika usiku wa kuamkia leo, katika Insta story yake aliweza kuandika hivi: "Stop thinking I school, it's enough. 12 more coming every month. One smash each song, the one I'm dropping this January itachezwa hadi kwenye matamasha na dini zote. Take it from me." Hii ni ishara ya wazi akimaanisha kwamba watu waache kufikiria albamu ya High School na waekae tayari kusubiri hit song ambazo zinakuja kila mwanzo wa mwezi katika mwaka huu wa 2022. Na pia vile vile akasema kwamba hizi ngoma zake ambazo zitakuwa zikitungwa ama akizitoa katika kila mwanzo wa mwezi, basi zitachezwa hadi kwenye matamasha ya dini zote. Bwana, hizi zinaonyesha wazi kabisa kwamba zitakuwa ni smash hit song katika mwaka huu 2022 katika upande mzima wa muziki na burudani katika nchi hii ya Tanzania. Of course tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao wakitunga mziki mzuri kweli kweli, na mziki wake umekuwa ukipendwa na rika zote kuanzia watoto mpaka watu wazima. Na pia tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao wakichangia game kubwa, nafasi kubwa katika game hili la mziki wa Bongo Flava kupiga hatua na kutoa ajira nyingi kwa vijana wa nchi hii ya Tanzania. Sasa tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu tofauti tofauti katika game hili la mziki wamekuwa wakimpongeza Harmonize baada ya kutoa ujumbe huo kwamba kila mwanzo wa mwezi ama kila mwezi ataweza kuachia nyimbo moja kila mwezi. Hivyo basi katika mwaka mzima kutakuwa na nyimbo 12 na hizo zitakuwa zikitoka mwanzo wa mwezi ama katikati ya mwezi katika mwezi mmoja na nyimbo moja. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimpongeza, tunafahamu kwamba wasanii wenzake wamekuwa wakimpongeza kwa ujumbe huu, na ni ishara ya wazi kabisa kwamba Harmonize ana ngoma nyingi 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 sana katika studio yake na ngoma ambazo ameweza kuziweka katika banka yake, basi ni ngoma nyingi kweli kweli katika upande wake wa Konde Boy. Sasa kuna watu wameweza kumsifia na kuna watu wameweza kumponda juu ya swala hilo la kuweza kuachia nyimbo kila mwezi. Sasa tunafahamu kwamba Aslay ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakivuma kwelikweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika upande ule wa kubembeleza bembeleza ama nyimbo zile za kubembeleza bembeleza mapenzi. Sasa tunafahamu kwamba Aslay naye leo ameenda kuandika ujumbe mzito kwelikweli. Huu ni ujumbe ambao umeenda kumlenga moja kwa moja Harmonize kwamba jambo ambalo anataka kulifanya watalala njaa upande wa watu wengine katika game hili la Bongo Flava. Sasa Aslay ameanza kuandika hivi: asa mbona nyimbo nyingi jamani, mimi sipendi.
Hii ni ishara wazi kabisa kwamba Aslay ameweza kuandika ujumbe huu akienda kumlenga kabisa moja kwa moja mtu mzima Harmonize kwamba pindi atakapokuwa akitoa nyimbo nyingi, basi kuna baadhi ya watu watalala njaa ama watakuwa wasikiki katika game hili la Bongo Flava katika nchi ya Tanzania kwenye swala hili la muziki na entertainment kwa ujumla katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, sio jambo la masiala kwamba Harmonize anatoa nyimbo kila mwezi, basi watu wengine watakosa nafasi ya kusikilizwa na mashabiki katika nchi ya Tanzania na watapoteza la amani kabisa katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Tukumbuke kwamba Nasib Abduli ama Diamondplatnumz, mkurugenzi wa lebo ile ya WCB, yuko tayari kabisa kuachia nyimbo yake akiwa amemshirikisha Adekunle kutoka pale nchini Nigeria, na inshallah wazi kabisa kwamba mwaka huu wamejipanga kwa kushindana kwa vita ya mziki na sio maneno. Yani timu nzima ya WCB na timu nzima ya Konde Gang wameonyesha wazi kabisa kwamba tunaingia kazini, tuache kupiga bra bra na tuingie kazini, tuingie studio kufanya kazi, tuoneshe nani ni mwamba kwelikweli katika game la muziki wa Bongo Flava katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Ndio maana hata Harmonize ameweza kutoa ratiba yake nzima kwamba kila mwezi ataweza kuachia nyimbo moja katika mwaka huu wa 2022. Hivyo basi watu wakae mkao tayari na mkao wa kula wakisubiri hizo hit song ambazo zinatoka upande mzima wa Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Harmonize na upande mzima wa entertainment na muziki kwa nchi hii ya Tanzania, ukizingatia kwamba vita imekuwa ni vita kwelikweli na vita imekuwa ni kubwa kwelikweli kuhusu swala hili la muziki wa Bongo Flava na kujaribu kupush muziki wa Bongo Flava uweze kufika mbali zaidi katika level zile za international. Kama Aslay ameweza kuandika hivi kwamba kuna baadhi ya watu watakufa njaa, je, tuangalie wasanii ambao wanakuja katika game hili la muziki wa Bongo Flava watapata nafasi kweli ya kusikilizwa ndani ya mwaka huu ama ndio itakuwa imekula kwao kwa upande mzima wa Bongo Flava? Dondosha comment yako sisi kupitia utuambie kwamba jinsi Harmonize anavyoweza kwamba kuachia ngoma moja kila mwanzo wa mwezi ama kila mwezi itaweza kusaidia kupush game la Bongo Flava ama itaharibu muziki wa nchi hii Tanzania katika upande huu wa Bongo Flava. Na pia nikukumbushe tu kwamba kwamba Harmonize atakapokuwa anafanya hivi, inaweza ikapelekea wasanii hawa ambao wanachipukia kupotea kwenye game ama itakuwaje kuwaje? Kwa maoni yako, utupe maoni yako ama ndio comment yako swala hili, na sisi tunakupitia tuone wewe kama wewe unasemaje kuhusu swala hili ambalo Harmonize anaelekea kulifanya ndani ya mwaka huu 2022 katika mwaka mpya kabisa, ukizingatia kwamba leo ndio tarehe 12 mwezi huu wa kwanza. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang katika swala hili la muziki na entertainment katika nchi hii ya Tanzania. Ukiwa kama mdau, kisha toa comment yako swala hili, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa updates zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.